Hii ni Wasamalia ambayo imeripoti mkoa wa Dodoma wilayani Mpwapwa kata ya Mlambule, lakini ni kijiji cha Ikuru. Niko na Balawa hapa, ni mtoto wa Moro Town Kasolo Bahari. Leo tunazungumzia kitu ambacho kinaweza kikakutengeneza ubongo na kujua mwelekeo wa sanaa wa Bongo Flava, lakini pia na wa Bongo Movie, maisha yao jinsi wanavyoishi. Wanakuja kushuti kwenye mazingira magumu, mwisho wa siku wanapoteza mwelekeo wa mazingira bila kujua namna gani ya kuweza kuja kwenye milima mikubwa na mabonde kama haya. E bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa ndugu yangu, niambie.
Kutoka Wasamalia hapa wanapenda kuona nini ambacho leo unawaletea chakula kitakachowashibisha kwa jioni hii ya leo. Kwanza tukizungumzia ishu ya Jux kuhusu masuala ya ngoma, inaonekana sasa hivi Jux ameungana na Mondi. Kuna nini hapa? Ingawa hapo awali hakukuwa kabisa na mahusiano kati ya Jux na Diamond. Tumeona kwenye harusi ya Jux, Diamond kapiga hatua, kanyanyuka kwenda mpaka Nigeria.
Yote ya yote tunasema ni kwamba ni ukaribu na ni talent ambayo watu malejendari kama wale wakiungana, tafsiri yake kwamba wanatafuta nguvu ya pamoja. Ukija kuangalia Jux ni msanii mkubwa na ameshafanya kazi nyingi ambazo kubwa, lakini ukija kumwangalia Diamond Platnumz naye ni msanii mkubwa na ameshafanya mambo makubwa sana ndani ya nchi hadi nje ya nchi. Kwa hiyo ni ile kutafuta nguvu ya pamoja ya kuitangaza nchi zaidi na kufanya kazi zilizokuwa bora. Unajua mtu ukiwa bora lazima umtafute aliyokuwa bora mwenzio, ili mkiunganisha hapo lazima mpate kitu kikubwa zaidi.
Nani ambaye analeta shobo kwa mwenzie? Inaonekana Jux yeye hana shobo na mtu wa aina yeyote, lakini Mondi ndo yuko nyuma nyuma, ni anashobokea kwa Jux. Kuna nini hapo?
Kiuhalisia hayo ni maneno tu ya mashabiki. Unajua Jux ana mashabiki wake na Diamond ana mashabiki wake. Kwa hiyo ukiangalia kila shabiki anavutia upande wake kuona kwamba nani anamshobokea mwenzie. Lakini uhalisia ni wasanii wakubwa. Yaani ukizungumzia wasanii wakubwa Tanzania ni wasanii wakubwa. Sidhani kama kuna mtu atataka shobo na mwenzie ili apate kitu. Umeona?
Unafikiri kwamba Jux ni mkubwa kuliko Mondi?
Of course Jux ameanza long time, ameanza kitambo kuliko hata Mondi.
Eh?
Yeah, Jux ameanza muda mrefu sana. Kwa hiyo ukija kuangalia katika upambanaji wa Jux na Diamond, Jux amepambana kitambo. Kwa hiyo ni Diamond ni ile harakati zake na mafanikio yake. Wapo wasanii wakubwa ambao wamefanya kazi nyingi kuliko Diamond. Lakini Diamond tunamtazama ni mtu ambaye amepambana ndoto, amepambania ndoto zake, amekaa kwenye lenki ya mafanikio. Kwa hiyo si kwa maana kuna watu ambao wako chini. Jux ni msanii mkubwa tu na amefanya
Bwana, kwa maoni hapa kupitia Wasamalia TV inaonekana Diamond kuanzia msimu uliopita tukizungumzia 2023 kuja hapa 2024 akionekana anatia shobo nyingi kwa Jux. Sasa tunajiuliza maswali kwamba kati ya Jux na Mondi nani ambaye anaupepea mziki wake kimataifa? Tukitazama kora na zile structure za Diamond ziko juu sana, lakini Jux haonekani baadhi ya maeneo, lakini Mondi anaenda kumtilia shobo. Kuna nini? Bwana, hilo umezungumza kwamba mahusiano ya pamoja yanawafanya kwamba kunyanyua mziki na kuweza kutengeneza nguvu ya pamoja ili mziki wa Bongo Flava uweze kusonga mbele. Mbona tumeona kuna wasanii kibao kama Kiba, ni msanii mkongwe wa kimataifa hasa hapa nchini Tanzania. Mondi hana shobo na Kiba. Kwa nini kaenda kwa Jux? Unafikiri kwamba kwa nini Mondi hajaenda kutia shobo kwa Kiba?
Sasa ukizungumzia Diamond na Alikiba unazungumzia ni watu wawili tofauti ambao wana ligi za kiushindani muda mrefu. Kwa hiyo kushobokeana au kusogeleana kwa ukaribu si kitu rahisi, kwa sababu tayari wana upinzani wa kwao wenyewe na wana upinzani wa mashabiki. Kwa hiyo ukiangalia hauwezi kukuta Diamond akimsogelea Alikiba, sio kwamba hawapendani, lakini ni ile kwamba wana wafuasi ambao tayari wameshaweka utofauti mkubwa katika kukaribiana karibu. Kwa hiyo hawezi yeye kutamani Diamond kumsogelea Kiba au Kiba amsogelee Diamond. Kila mtu anapambana kwenye nafasi yake, japokuwa wote ni wasanii wakubwa na level zao ni kubwa, wanaweza kufanya vitu vikubwa. Lakini pia kwa nini Jux au Diamond kumsogelea Jux? Ni matabaka. Unajua wasanii wanaishi kwa matabaka, sio Jux tu. Tunamwangalia pale Barnaba. Barnaba ni msanii mkubwa sana ambaye amefanya vitu vikubwa, tena amepambana Kuliko hata Diamond. Sio, unaona vizuri? Alikuwa THT pale, lakini leo hii Barnaba ngoma zake zote anaimba na Diamond. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni mtu na mtu, yani kwamba nani ana, unajua wasanii wana matabaka yao.
Yes.
Mwingine anampenda Kiba, unajua sio sisi mashabiki wa mziki, hata wao kwa wao. Mtu anasema nikiwa na Kiba hivyo, nikiwa na huyu hivyo. Na sio wao tu, hata mataifa ya kikanti ya kinchi. Yupo rais fulani anaelewana na rais fulani, rais fulani haelewani na rais fulani. Yeah.
Ukitazama baada ya kusikia stori za hapa na pale kuhusu huyu ni Regent Mondi Platnumz, inasemekana kwamba anashindwa kusalimiana na wasanii wenzake, wamemshutukia. Kuna dili kubwa ambalo linawachanganya wasanii wakubwa kwamba bwana, ukimsalimia Diamond mkono tu hivi tap, basi amechota nyota yake, na wewe sasa ndo shabiki wa Diamond Platnumz. Hili unaliwekaje ili watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Wasamalia TV hapa mkoani Dodoma, wilayani Mpwapwa, kitongoji cha Ikulu, uweze kumaliza huu utata?
Mimi niseme mtangazaji na wapenzi watazamaji, tukizungumzia jiografia ya masuala ya ushirikina, kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano haviungi mkono hayo mambo. Ni mambo ambayo ya kusadikika, ni mambo ambayo hayana ushahidi. Hata ukiambiwa leo hii Diamond akikushika mkono kachukua nyota zako, tupe ushahidi. Na ushahidi hakuna.
Hakuna.
Na je, wapo watu ambao wanasalimiana nao ambao hawana hata nguvu za kinyota wala za kibiashara? Je, anachukua nini kwa hao? Kwa ukija kuangalia haya ni maneno tu ambayo ya kusadikika ambayo hayana ukweli ndani yake. Unajua mambo ya kiushirikina ni mambo yana uwanja mpana. Wenyewe tunasema hilo jicho la tatu. Kwa kuliona utaliona wewe ambaye nawe pia ni mmoja kati yao.
Jicho la tatu.
Kwa hiyo huwezi ukamwona mwenzako mchawi kama wewe sio mchawi. Hao wanaomuona Mondi mchawi, wewe chunguza zaidi kati yao na wao watakuwa wana vitu vyao hapo katikati.
Jioni ya leo mkoani Dodoma hapa tukiwa tunalindima Wahasamari. Hii ni Wasamalia.